Sheddy Clever, wewe ni kijana mdogo sana mtu akikuangalia hivi. Umeweza kutengeneza wimbo ambao bila shaka utakuwa hit.
Yeah.
Unajisikiaje kupata heshima hiyo?
Kikweli najisikia vizuri sana kwa sababu Diamond ni msanii ambaye nilikuwa na plan za kuja kufanya naye kazi. Kwa hiyo ilikuwa ni kama ndoto kwangu. Sasa Mwenyezi Mungu kasikia kilio changu na nimeweza kufanya naye kazi, na hatimaye kazi amefanya video ambazo yeye mwenyewe katika maisha yake hajawahi kufanya video kama hii, kwa sababu ni changamoto sana kwangu na ni faraja kwangu pia. Namshukuru sana, mimi sina cha kumlipa, Mwenyezi Mungu atamlipa. Na yote kafanya hii kwa sababu kaona nini nimefanya kitu kizuri, audio nimeitendea haki. Kwa hiyo mimi kwa kweli nafurahi sana. Unajua nimefanya kazi nyingi sana, nimefanya Melimia Rich Mavoko, nimefanya Nivute Kwako ya Daina na Barnaba, nimefanya Zilipendo ya Matonya. Kwa hiyo nimefanya kazi nyingi, zingine hazikupata bahati ya kufika sehemu fulani, ila watu walikuwa waelewi zaidi, ila na imani watu watanielewa na watajua nini ninachokifanya. Kwa hiyo mimi nashukuru Mwenyezi Mungu sana, namshukuru Diamond Platnumz kwa kufanya kitu kama hichi. Kwa kweli ameni surprise. Kwanza siku anakuja kuniambia mimi naenda kushoot wimbo wako South Africa. Nikaona kama ananizingua kwa sababu wasanii ndio maneno yao. Wanaongeongea hivyo ili wafanyie kitu kizuri tu waondoke. Basi nikawa siamini, mwisho siku akarudi kama wiki moja. Kwanza akawa ananitumia picha kwenye Instagram, ananitumia picha za video. Nikawa bado siamini, nikawa nahisi kama anafanya tu video nyingine au ana mambo yake. Alivyorudi akakuja kunipigia simu, bana Sheddy uko wapi? Nikamwambia niko studio, njoo nyumbani. Nikaenda ndo nikaona ile video. Ai, sikuamini. Kwanza nilikuwa nimejaa na furaha ambayo sijawahi kuipata katika maisha yangu. Kwa hiyo mimi namshukuru sana, nashukuru sana media zote, naomba wanisupport Sheddy Clever kwa sababu ni producer ambaye anaweza, wamenisaidia sana, wamesupport kazi zangu. Mwaka jana nikawa nominated katika Kilimanjaro Music Award, lakini Mwenyezi Mungu akupenda mimi nichukue, ila ipo siku na imani Mwenyezi Mungu atanibarikia na nitaweza kuchukua ile tuzo. Kwa hiyo nashukuru sana mashabiki wangu na naomba wapokee hii kazi vizuri na kazi zingine zitakazokuja.
Poa poa.
Nawapenda sana.